Naye anaingia tena.
Okay.
Alivyoingia ndani mimi nikamdharau, nikaendelea kuangalia TV. Ndo hapo aliponivamia. Mtangazaji alinipiga kwa sababu yeye alikuwa ana nguvu. Kaenda hewani kama picha nilivyokuonyeshea.
Okay. Ni tolo tena.
Alinipiga juu ya mazoezi yangu yote alikuwa. Kwa sababu nilipotoka kule tena mazoezi sikuwa nayo. Shaza, nafanya starehe. Sina tena appetite ya mazoezi. Lakini kama nikopo zamani asingeniweza. Kwa sababu nikopo na nguvu. Lakini alinipiga. Alinipiga. Nakumbuka alikuwa ananitoka juu, ananirusha, ananipiga chini kwa mfano kama mtu unapasua nazi. Unamtoa juu, unampeleka chini.
Anakupiga chini.
Unamtoa juu, unampeleka chini. Afu ananikinda. Yote 9
Pole sana.
10 alichukua waya. Yaani hapo unauona waya wa umeme, hapo ndo alichukua ule waya wa umeme.
Pole pole sana.
Alivyochukua ule waya wa umeme ndo akawa ananipiga nao mgongoni. Kwa hiyo pale mimi ndo nilipoishiwa nguvu, nikapoteza fahamu.
Hello, mambo vipi? Tunaitwa Issa Twins, tunatazama Max Media. Yeah, usisahau kusubscribe, like, comment. Kushare pia, tunawapenda sana. Max Media for life. Yeah, it's just a twin.
Okay, mambo vipi mwanafamilia wa Max Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kukusogezea yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii. Na siku ya leo tupo na mama yetu ambaye ana mkasa mzito. Ni mkasa mzito kwa sababu amenisimulia yale ambayo ameyapitia wakati wa utafutaji, lakini pia kama binadamu katika kujitafuta riziki, au sio bwana? Nikaona isiwe kesi ni share na watazamaji wapenzi wa Max Media ambao wanatizama waliopo ndani ya Tanzania, nchi ya Tanzania, ili waweze kufahamu kwamba kuna binadamu tunapitia hivi. Wanakwambia hujafa hujaumbika, ndivyo ambavyo msemo wa binadamu tulivyo. Tupo na mama yetu hapa, tunataka tufahamu nini ambacho anataka kutuelezea bwana, au sio bwana, ili tuendelee kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Mzima?
Mzima.
Pole na majukumu.
Asante.
Okay, sawa. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ashura Kazumari Alawi, mzaliwa Dar es Salaam hii.
Ndio. Okay. Sehemu gani?
Mimi nilikuwa naishi Temeke miaka hiyo.
Miaka hiyo.
Nilikuwa nakaa Temeke pale kata 14 ndio nilikuwa naishi.
Okay. Na kwa sasa unakaa wapi?
Sasa hivi nakaa Mbagala Sako.
Mbagala Sako.
Ndio ninakoishi sasa hivi Mbagala Sako.
Okay, sawa. Umetuambia una mkasa mzito, unatamani kushare na Watanzania ambaye yeyote ataweza kusikiliza, kufahamu, aelewe kwamba katika binadamu kuna mambo ambayo lazima uyapitie, licha ya kwamba hayafanani, lakini kila mmoja anapitia mambo yake. Tuelezee, tuanzie mwanzo hadi mwisho ili watazamaji waweze kufahamu.
Mimi katika maisha yangu nilikuwa naishi Temeke na nilikuwa na mwanamume ambaye nilikuwa naishi naye. Lakini kuishi naye kwamba yule mwanamume alikuwa anakaa mitaa ile ile ya Temeke, yeye alikuwa anakaa mtaa Pazi, mimi nilikuwa nakaa mtaa Mkamba. Lakini yule mwanamume kipindi hiko naishi naye, tuseme natembea naye, mimi mwenyewe nilikuwa nacheza mpira jeshini. Nilikuwa nacheza mpira jeshini. Lakini yule mwanamume nilibahatika kupata naye mtoto mmoja wa kiume. Kipindi hiko naishi na yule mwanamume nilikuwa napendana naye sana. Wala sikutegemea kwamba nitakuja da kumfikiria ni nani au kafanya nini. Lakini kuna siku alikuja nyumbani, yuko wangu wangu, akaja mpaka pale. Ashura njoo, mimi nikatoka mpaka nje. Bwana mimi naondoka, naenda kutafuta maisha, naenda zangu Malawi. Ila hapa kama kuna mtu yote atakayekuja kukuuliza usiseme mimi nimeenda wapi.
Sisemi.
Nisiseme. Nikamwambia sawa. Kitendo cha kuondoka tu kama lisaa lizima, mara watu wanakuja mpaka pale.
Wanakuja
Wanakuja mpaka pale, mmoja akiwa bosi wake.
kwako.
Nyumbani kwetu. Kwa sababu mimi nilikuwa bado naishi familia. Kwa hiyo wamekuja wamenikuta pale, wakaniambia kwamba Ken unamjua, lakini katika wale watu mmoja wapo unamjua kwa sababu ndo alikuwa bosi wake.
Nikamwambia Kene, mimi Kene namjua na pia sina kujua. Bwana Kene mimi kaniibia pesa nyingi sana gereji na mpaka sasa hivi nikimkamata mimi namuweka ndani.
Okay.
Nilibishana nao kidogo wale watu, lakini baadaye wakaondoka. Walivyoondoka mimi tena sikupata tena mawasiliano na yule bwana. Aliondoka.
Okay.
Karibia miaka kama miwili na hisi ilipita. Siku hiyo mimi niko nyumbani nimelala usiku na mwana mtu anagonga dirisha, wewe nani? Mimi Kene, jina lake Kene.
Baada ya miaka miwili sasa kutoweka baada ya okay.
Mimi nikashtuka, ndugu zangu pale nikawaamsha, jamani Kene kaja. Akaniambia bwana kimya kimya. Bwana mimi nimekuja kuchukua pasipoti hii, visa hii, nishakutengenezea kila kitu. Hapa tunaondoka, naenda kulea mtoto wangu, tunaenda Malawi. Nikamwambia sawa. Naona nikamuita mama, nikamwambia na ndugu zangu wengine pale nikawaambia. Sasa kipindi hiko miaka ya nyuma ukiambiwa kwamba unaenda nchi fulani, basi hakuna mwanamke mzuri pale kama wewe. Yaani wewe ndio unapendwa, yani wewe ndio kila kitu. Kwa hiyo mimi nilifurahia ile safari. Alafu mtangazaji uelewe kwamba sikuwaza chochote kuhusu yule mwanamume kwa sababu nilikuwa naishi naye. Tulikuwa tunapendana, mapenzi yale yale ya dhati. Wala sikumuona dalili yoyote yani kuwa naye. Basi
Wakati mnaishi naye Tanzania mwanzo kabisa kabla hajaenda Malawi, mlikuwa mmeshafunga ndoa?
Tanzania kabla hajaenda Malawi hatukufunga ndoa kutokana na dini. Yeye Mkristo, mimi Muislamu. Sasa unajua enzi hizo zamani wanakuambia misheni, kwa sababu siku tu kidogo kulikuwa kuna mambo fulani ya dini. Basi pale tena yule
Ndio, twende.
akaja pale tukaagana pale, akanichukua. Nakumbuka tukaondoka moja kwa moja tukafikia Buguruni. Asubuhi tukapanda basi, safari ndio ilipoanzia hapo. Nakumbuka nilipanda basi la Twiga.
Ilikuwa mwaka gani kama nakumbuka?
Kwa sababu mimi mwaka niliondoka mimi hata Nyerere amefariki mimi nipo kule.
Oh. Kumbe ni muda mrefu.
Muda mrefu. Mimi sasa hivi na age ya miaka 50.
Oh, na wakati huo ulikuwa na miaka mingapi?
Kipindi kwa msichana mbichi.
Msichana kabisa mbichi.
Nadhani picha zangu nilikuoneshea mtangazaji.
Nimeziona zile nikaona ile kwa pambe.
Sana. Kipindi hiko naitwa Ashura.
Ashura kweli.
Sio sasa hivi naitwa bibi fulani.
Na Ashura jina lake ilikuwa mtu akiitwa Ashura ni Ashura huyo.
Mimi nilikuwa Ashura. Watu wanaonijua miaka hiyo kwamba nilitingisha Temeke. Kwa sababu mimi katika mchezo, yani kucheza cheza hivi, sisi watoto, kwa sababu ukitoka mtaa Ruvuma ndo unaingia mtaa Miteja. Mtaa Ruvuma kwa kina Ridhiwani Kikwete, kwa marehemu babu yake. Kwa hiyo ndo wenzangu nilokuwa nacheza nao pale wale. Yani ndo wenzangu, sisi ndo watoto pale tunacheza nini. Sasa ndo akanichukua ule bwana nikaondoka naye. Nilivyoondoka safari salama salimini. Tulivyofika tu Malawi. Tumefika Malawi. Na ni maisha ni mazuri tu.
Na yeye amekukatia passport kila kitu.
Lakini yani mimi niko vizuri.
Alikukatia passport, alikwambia kwamba before kabla au alikuja tu kukushtua kwamba kila kitu?
Yani surprise. Yani alini surprise ndio nikajua mama ndo ninapendwa. Unaona? Kwa hiyo tulipofika pale Malawi, nyumba nilokuwa naishi, yani ilikuwa ile nyumba ina sehemu mbili tofauti. Alafu na ile nyumba mbele ina supermarket. Unaona? Kwa hiyo ile nyumba yani ile nyumba kule mbele ina supermarket, upande wa huku anaishi Mtanzania ambaye ni shemeji yangu Kaunda, mwanamke wake Malawi. Alafu upande huku naishi mimi na huyo Kene ambaye sisi ni Watanzania watupu. Alafu kule mbele ya nyumba mwenye nyumba mwenyewe ambaye ndo ana supermarket yake, ni duka tu kubwa sana. Unaona? Kwa hiyo nilipofika pale wale wanaume wakienda kazini ambao walikopo, akaniambia nimepata kazi kampuni ya Kitima kwa sababu alikuwa fundi engineer wa magari.
Oh, mume wangu.
Nimepata kazi kampuni ya Kitima kwa Wahindi, nikamwambia sawa. Kwa hiyo asubuhi wanavyotoka, lakini kipindi hiko ana magari mawili ambayo ya kutembelea, kwamba yuko vizuri.
Tayari. Kwa maana kama pesa anayo.
Yani ana pesa. Unaona? Basi wakiondoka wale wanaume, mimi na mwenzangu tunakutana sehemu fulani ya uani. Nikifungua chumba mimi na yani nikifungua mlango wa uani, japokuwa yani imejengwa, si nikwambiaje mtangazaji, yani kila mtu na ua wake, lakini kuna kichumba hivi ukifungua mwenzio yule pale unamuona uani kwake. Sasa yule mwenzangu yeye Kiswahili hajui, mimi Kimalawi sijui.
Tunaongea vipi? Atanipa story gani? Lakini zile story za wale wanaume kwamba ni majambazi yeye anajua.
Ambaye ndo mke wake.
Ehe, mimi sijui.
Na huyo na mme wako wanaenda wote kazini pamoja.
Yaani wapo pamoja kazini, wapi katika shughuli zao wanaenda pamoja. Kadri nilivyozidi kukaa pale, mwanangu akamchukua akampeleka boarding. Yeye mtoto wangu wa kiume akampeleka boarding, je, tumpeleke mtoto boarding kukaa nyumbani na watoto nini?
Amempeleka akiwa na miaka mingapi?
Mtoto wangu mimi kampeleka kama akiwa na mwaka mmoja hivi na nusu.
Okay.
Mdogo. Akampeleka, mimi nikamkubalia. Unaona? Lakini ukumbuke mtangazaji, nilivyofika kule mimi tena vazi la juu basi vazi la nini alinitoa. Piga pensi yangu safi tu, piga suruali yangu, na alinifundisha mpaka kuendesha gari.
Okay. Yeye mwenyewe hawakwenda shule wala?
Hapana. Yeye akipita barabara hii nishakuwa tena mwenyeji, na mimi napita barabara hii, tuna enjoy. Lakini hapo hapo narudi nyuma kwamba alinikataza mule ndani mimi nisioshe vyombo, nisipike chakula, nisifue nguo, kazi zote alikuwa anazifanya mwenyewe usiku akirudi.
Usiku akirudi kazini.
Mimi najua mapenzi, napendwa. Mume wangu ananifanyia hivi au mzazi mwenzangu ananipenda. Unaona? Nachokitaka kumbuka kwamba ninakipata. Mpaka tukafikisha magari 5. Sio ya biashara au ya poani ya kutembelea tu. Ukijisikia leo kuwa shairi unaondoka unaenda kutembea. Lakini alinikataza mpaka kuwa na uhusiano na Watanzania.
Ambao wapo Malawi.
Malawi, yani marafiki alikuwa hataki. Sasa mule ndani yeye alikuwa akija wanakuja na wanawake, wanapiga story. Mimi Kimalawi sijui.
Okay.
Najua tu kila movie ya Tanzania inayotoka, sio kina Mzee Majuto, sio kina nani nini, ananunulia ananiletea. Mimi nawasha TV naangalia. Ila mashemeji zangu wengine wengine wote wa Tanzania mimi walikuwa wanakuja watu napiga story. Yani ni hivyo. Lakini ikifika ule muda wa kula, naenda supermarket Kandodwe. Sio hapa pale mbele. Kuna sehemu inaitwa Kandodwe, naenda kula.
Kula.
Naenda kurelax kula. Nawasha gari ya muda huu saizi lunch naenda kula. Hapo chakula chochote cha Kitanzania mpaka mlenda upo. Naenda kula. No. Nikajua maisha ya kuenjoy sasa ndio nipo nchi za watu. No.
Mama mwenyewe wewe.
Sasa siku hiyo nikashaanza kumzoea mwenye nyumba yangu ambaye mwenye nyumba hii lakini yeye yupo mbele ana supermarket. Sasa nikifika pale ananiambia Ashura, kwa sababu yule mama alikuwa anajua Kiswahili lakini sio sana kitu kwa tunaelewana. Ananiambia Ashura, na kuwekea hii movie, yani picha. Naomba hii picha hata humo ndani unavyoangalia hizo picha zenu usiziangalie sana. Iangalie sana hii picha.
Okay.
Mtangazaji naiangalia picha mpaka saa nyingine nasinzia. Ananiambia hii picha iangalie sana itakuja kukusaidia katika maisha yako.
Okay.
Sijui kilichojificha nyuma ya panzia ni nini. Nakaa tu mimi naiangalia ile picha mwanzo mwisho. Naiangalia tu ile picha. Na mchana nikienda kula, naenda kuiangalia, naenda kula. Nikirudi na nani gari, naenda tena kuiangalia ile picha. Niliangalia ile picha karibia hata miezi miwili.
Angalia tu
Ni kama mimi nishaielewa hiyo picha. Umeielewa? Nimeielewa. Basi akanambia sasa mimi nataka nimuombe mwanamume wako, yani mumeo, twende shamba tukavune mahindi ya kwake.
ya kwake.
Nikamwambia sawa. Akamwambia yule mwenzangu, sababu mwenzangu mama alikuwa anamwamini. Akamwambia, akamkubalia. Kumkubalia ndio tukaenda, kuna sehemu inaitwa Mzuzu ambako shambani kwake. Nzuri. Unaona Mwasula Bwanja, yani wewe unaitikia hivyo. Yani kitu fulani, yani ni hivyo, ni hivyo, kwa sababu kitu changu ni chepesi. Nikawa sasa mtaalamu wa lugha ya kule.
Mama mwenye nyumba amekutoa nyumbani, ameenda kumwomba mme wako kwamba naomba nikamfundie, naomba tukavune. Kilikuwa ni kipindi cha mavuno
Kilikuwa kipindi cha mavuno cha mahindi.
cha mahindi. Kwa hiyo amemuomba kwa sababu alikuwa anamwamini, akasema naomba tukavune.
Kwa tukavune mahindi. Kwa hiyo ndo tukatoka pale kwa sababu mama mwenyewe alikuwa na drive.
Na alikuwa yupo vizuri kwenye pesa.
Nikamwambia yuko vizuri katika pesa. Nikamwambia mimi nichukue gari yangu, akaniambia hapana. Kila mtu hapa aondoke, tuondoke gari moja. Kwa hiyo fika kule wakanipokea vizuri, na nilivyotoka pale mtangazaji niliiva Kichewa. Niliiva. Kwa tulivyorudi sasa,
Tuendelee kwanza situation, umefika pale akawa anakufundisha vipi?
Yaani kwa mfano kule wenzetu wakisalimia wengine wanapiga magoti. Kwa akaniambia hivi, Ashura, unaposikia mwazuka bwanji, unaona? Yaani habari za asubuhi. Wewe unaitika twazuka bwino kainu. Yaani habari za asubuhi mzuri. Unaona? Ulibwanji, yani ujambo, tili bwino kainu. Yaani unaitikia hivyo. Unaona? Kama mfano mtu anakwambia twende sokoni, ukupita kuti ni kupita kumsika ka. Yaani naenda sokoni. Yaani ni hivyo. Maharage yanaitwa hivi, chumvi inaitwa hivi. Kwa hiyo mimi nikawa nataka nijifunze kile kitu, na kwa nini kaniambia niangalie ile picha, alafu kwa nini kanichukua kanipeleka shambani.
Sema mkavune kumbe una
Kumbe anakuja kunifundisha Kichewa. Kwa hiyo na mimi ikawa naingia kichwani vile vitu, mtangazaji. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo tulipofika kule ndo akaniambia nimekuleta huku sio kuvuna mahindi. Nimekuleta huku ujue Kichewa. Kwa hiyo kuwa busy na watoto pia wanakuja kucheza wanakusalimia, mimi nitakuwa nakwambia ukaja kukwambia hivi kwa maana fulani.
Oh. Hakuwalenga moja kwa moja kwamba mfundishe. Kwa hiyo alikuwa wanaongea, wewe yeye anakutafsiria.
Ananitafsiria. Unaona ameongea hivi, jaribu ulimi ulikuwa mzito, lakini ananiambia wewe hata kama ukikosea wewe ongea tu. Yaani ndio unajua hivyo. Kwa hiyo na mimi kweli mtu nikikosea ananidisia mpaka jinsi matusi ya kule, mpaka akawa ananiambia wenzako kitukana hivi, yani ni hivi, yani ni hivyo. Unaona? Kweli mimi nilivyotoka pale nimeiva.
Okay.
Yaani baada kuwa mwanafunzi mimi nikawa mwalimu.
Ushakuwa mjanja sasa. Okay.
Tukarudi mpaka pale.
Mwezi mmoja kubapolini.
Miwili.
Miwili.
Tukarudi mpaka pale tulivyorudi. Naona yule mwenzangu ambaye mume wake Mtanzania sikumwambia mimi kama ninajua Kichewa.
Ah.
Kwa sababu nitaka nimjue naye yuko vipi na mimi. Kwa sikumwambia. Tumeenda tumekaa maisha mazuri nini hivyo, yani ni hivyo. Lakini huku
Na yule mwenzako ambaye alikuwa jirani yako ambaye mume wake ni Mtanzania, maisha yalikuwa mazuri kama wewe?
eneo wote walikuwa na pesa.
Okay.
Wote si kampuni moja, alafu wote walikuwa na pesa. Mimi ndo mume wangu wa kwanza kunifundisha kunywa pombe.
Okay.
Kwa sababu pombe nilikuwa sinywi kutokana na kwetu maadili yetu. Lakini nikifika pale chungu chungu anaambiwa kunywa, utazoea tu. Mpaka ikafikia hatua mimi namaliza kreti moja silewi.
Ya bia.
Nilikuwa nakunywa.
Si.
Mpaka narudi huku mimi nilikuwa nakunywa.
Kiti moja ulewe.
Silewi. Vizu, kwa sababu bia za kule zinaitwa botro ambazo zina alkoholi nyingi.
Nyingi.
Alkoholi yake ni kubwa, yani moja sasa na safari mbili za Tanzania.
Huko inaruka kama 40 45. Okay.
Kwa hiyo sasa nilikuwa nikifika pale, yani ni hivyo. Sasa siku hiyo Mama Suzi ananisemesha, mimi nikamjibu Kimalawi wakati kipindiko Kene yupo ndani.
Yupi huyu anausemesha?
Yani mwenye nyumba yangu ananisemesha. Mimi nikamjibu sikuwaza kama ndani yupo Kene, kwa sababu aliniambia fanya yoyote lakini asikugundue kama unajua Kimalawi.
Okay, sawa. Kabla tujafika hapa, umesema kwamba ulitaka mfahamu yule mke wa Mtanzania. Ulitaka kitu gani ambacho ulikigundua kwa yule mke wa Mtanzania?
Yani nilikuwa sitaki kwa sababu yule mama jinsi alivyoniambia kwamba uwe makini katika kuongea. Yani jifanye hujui kabisa. Kwa hiyo niliweka hofu kwa sababu nimewakuta na maisha yao pamoja na mwanamume wangu. Kwa hiyo niliweka hofu huyu mume wangu anampenda kiasi gani. Kwa hiyo anaweza akagundua mimi najua Kimalawi akamwambia Kene. Unaona? Kwa hiyo ndio maana pale nilificha siri ile.
Okay.
Nilikataa kabisa. Yaani nilificha ile siri. Unaona? Basi ndo akanifanya okay. Aligundua nimeongea neno moja tu la Kimalawi. Sasa mimi niliposikia okay, nikakatisha ile mazungumzo, mama akarudi ndani akaingia dukani kwake. Unaona? Lakini hakuniambia kwamba mbona kama nimekuona umeongea neno la Kimalawi, hakuniambia.
Unajua
Kwa hiyo mimi sasa walivyokuwa wanaingia wale wanawake ndio nikagundua kumbe hawa wanaongea kuhusu mapenzi, kumbe huyu ni mwanamke wake, kumbe huyu hivi.
ambao wanakuja nao nyumbani.
Lakini huwezi amini mtangazaji, nilikuwa na moyo wa subira kwamba sikumpiga, sikumuoneshea chochote, wala sikurusha ngumi. Nilikuwa nataka nijue kinachoendelea ni kitu gani pale.
Okay.
Naona siku hiyo sasa ile mama akaniambia, ushagundua Ushaweza Kimalawi, twende nikakuonesha Watanzania wenzio.
Mama mwenye nyumba.
Twende nikakuonesha sehemu wanaokaa Watanzania wenzio.
Okay.
Kweli tukatoka pale, kuna sehemu inaitwa Lumbazi. Kwenda kule kama unavyoona Mbagala rangi tatu, Watanzania kibao. Na yeye akawaambia jamani, huyu mwenzenu, huyu rafiki yenu. Huyu mwanamke wake nani? Mwanamke wake Kene. Wewe hujui kama Kene jambazi?
Watanzania wa pale.
Kwa sababu wale malaya walioshindikana mpaka wanatembea na vya moto, au Watanzania wanakuja kutafuta. Wewe hujui kama Kene jambazi? Nikamwambia hapana, mimi sijui kama Kene jambazi. Sasa iwe siri yako.
Wanakuambia.
Ishi kwa akili. Na wala usijue kama sisi tunajuana sisi na wewe. Nikamwambia sawa. Naona. Sasa mtangazaji, huwezi amini, yule mtoto alikuwa tukienda kumwangalia shule, tunaenda mimi na yeye tu Jumapili. Ikafikia hatua yule mtoto alikuja kumhamisha shule. Lakini hiyo shule haikuwa kunipeleka hata siku hii. Mimi tunarudi tena nyuma, nilikuwa na saluni, nilikuwa na kila kitu ninachokitaka mimi cha saluni. Na pale saluni aliniwekea Malawi ambaye anajua Kiswahili.
Okay.
Lakini alimkataza yule Malawi asinifundishe nini?
Malawi.
Kimalawi. Unaona? Na mimi ni Muislamu, lakini alinikataza kwenda msikitini. Mimi nilikuwa naenda Roma kanisani.
Okay.
Na naijua zebu ya Roma wewe mwenyewe huwezi kulijua. Kwa sababu ilikuwa kila Jumapili naenda Roma
Na nakwambia nenda kanisani.
kanisani. Unaona?
Okay.
Ehe. Sasa siku hiyo mimi nikamuuliza yule mama,
Mama mwenye nyumba.
kwa nini mimi nisifue? Kwa nini mimi nisifagie? Lakini ujue hiyo nyumba upande wangu mimi nilikuwa naishi, kuniona mimi kwanza kama nipo ndani. Kengele, mbwa alikuja kununua Tanzania, wale wawili kama wale wa FFU wale wakubwa.
Okay.
Hawa wawili ambao pale nje kulikuwa kuna mlinzi, mko ndani ukiingia unakuta mlinzi amekaa na wale mbwa. Mimi hata sina shughuli nao, nikiwasha gari mpipi nifungulie mimi natoka huyo.
Mama mjengo.
Ehe, sina hata shida. Basi siku hiyo mimi nikaenda kwa mwenye nyumba nikamwambia, sikiza nikwambie Masuzi, mimi naenda kule kile na kufagia. Nikamwambia mimi naenda kule, kwa nini sasa nikataze? Miaka mingapi mimi nipo hapa? Mwaka nishamaliza na kwa nini mimi nisideki? Kwa nini mimi nisioshe vyombo?
Nyumba nzima ambao unakaa.
Mzima yeye, kila kitu afanye yeye. Mimi mwanamke najisikia hamu. Ananiambia usioshe, niambia haiwezekani. Nakumbuka alikuwa majira kama saa 11 na kimbilia saa 12 jioni. Mimi nikaanza usafi. Omule.
Kulikuwa kuchafu hadi unaanza kusafisha. Kulikuwa kuchafu.
Kuliko yani kama vile kuna vumbi. Na kwa sababu tulikuwa tuna hata kama bia tumekunywa hapa tumeweka pale kwenye mazulia. Atakuja kufuta yeye. Niache vile vile chupa zile, niache vile vile kila kitu niache vile vile. No. Yaani mule ndani si kila siku bata tu.
Okay.
Kwa hiyo nikamwambia mimi yule mwenzangu mwenye nyumba, mimi leo naenda kufanya usafi.
Okay.
Basi nikatoka pale nikaenda kufanya usafi. Tulikuwa tunabongea freezer.
Ndio mnawekea vitu vyenu.
Kama bia unafungua unachukua unakula unachokitaka yani. Unao? Sasa nimefuta kote. Lakini mtoto wetu alikuwa na chumba cha peke yake. Hata kama hayupo yuko boarding. Anafanya mwenye usafi kutoa vumbi. Halali mtu.
Mtoto wenu. Hata chumba cha mtoto wako alikukataza.
Lakini mimi silala kwangu tu, kazi anafanya usafi wote anafanya yeye. Mimi nalala na yeye.
Okay.
Unaona? Basi nilivyoenda kufanya usafi mule ndani, kitendo cha kufanya usafi navuta freezer, nakuta bastola mbili zimeloa damu, nakuta mguu wa albino. Lakini sikujua ule kama ni mguu wa binadamu, nilijua labda mdoli. Lakini viatu, afu ulikuwa wa kike ule mguu kwa sababu ulikuwa na rangi.
Okay.
Niliubonyeza mfano kama umekaushwa kama plastiki. Nilikuta funguo na donge kama la sabuni ambazo, yani funguo kama imefanywa hivi. Kwa sababu nilipata mpaka picha yake ya kusema kwamba niliambiwa tu kusema kwamba wanaenda mpaka South Africa, wanaenda mpaka wapi, wanaenda kuiba magari hawa, kule Kitima yakiingia kitoka gari wewe huijui.
Lakini kwa jinsi ninavyompenda yule bwana, nilikuwa naona uongo tu. Hapana anionyesha mabadiliko yoyote. Usafi anafanya mwenyewe, nguo ananifulia, mpaka nguo za ndani ananifulia. Unajua ananipenda mie huyo?
Atamweza nani kwa kufulia?
Nifue nataka nini? Mimi ni kulala tu na starehe. No. Gari nikitaka kujaza mafuta labda kwenda kutembea labda mwenyewe naamua, leo ngoja kwa niende zangu Blantyre. Naenda. Leo naenda sehemu fulani naenda. Kuna kuangalia angalia yani makumbusho makumbusho ya kule naenda. Lakini hataki nione rafiki.
Hataki uwe na rafiki.
Aina yoyote.
Kwenda mwenyewe sawa.
Poa tu. Na hataki nikuta kule dukani yeye hana hofu na ule mama kwa sababu si mtu mzima. Alikuwa anajua hawezi kunifundisha chochote. Kwa mwenzake ndo alikuwa ananitoa ukungu wa macho. Basi vile vitu alivyoviweka ile hofu baada ya kurudisha ile freezer, alivyoviweka vile vitu na jinsi nilivyoweka mimi, vitu viwili tofauti. Kwa hiyo yani sijui aligundua vipi kama mimi ninafanya usafi, mimi na wewe mtangazaji hatujui. Sijui alitegesha kitu gani mule cha ndani cha kumfanyia yeye ajue kama leo ninafanya usafi, mimi na wewe hatujui. Dakika kaja nilivyosikia ile tititi, mimi nikarudisha, ndo nikarudisha vibaya sasa yeye ile kama nimevurugwa afu nimekaa naangalia movie lakini sielewi. Alivyoingia tu kaingia kijeuri.
Tofauti.
Mchaga huyo. Aliingia kijeuri akaniambia, I am promise, nadhani umenigundua na umenijua, nitakuua.
I see. I see. Ni. Amekwambia alivyoingia tu na ukaona yupo tofauti. Hajaangalia chochote, akakutamkia maneno hayo.
Akaniambia kwanza jicho lake lililenga sana katika freezer. Afu akaniambia akacheka nikizalao, kwa sababu katika maisha ujue mimi hata ndugu zangu kwenda kuwauliza, yule bwana alikuwa hana kicheko. Mpaka tukamwambia wewe Ashura unatembeaje na mtu asiyojua kucheka? Hata ndugu zake wanajua kwamba yani kazaliwa hivyo. Cheka yake tabasamu tu. Ndio kacheka sana. Mimi toka hapo sijawahi kumuona Mtanzania mwingine zaidi ya yeye kama hivyo. Yaani Mungu ndo alivyomuumba yeye.
Cheki.
Lakini mimi ndo nilikuwa nampenda huyo hatari. Tunataniana nini? Kacheka kakenua meno kidogo tukamaliza.
Ndio kacheka.
Yaani hapo ndo kacheka.
Na wewe ndio ulivyomfahamu hivyo.
Ni hivyo hivyo. No.
Hata kama umfurahishe vipi lakini lazima
Hata tufanye mapenzi aina gani? Yaani ni hivyo. Yaani ni Mungu alivyomuumba. Mimi naweza nikacheka mpaka mchozi ukanitoka yuko hivyo hivyo. Yaani ndo Mungu alivyomuumba mwenzetu. Basi akaniambia nadhani umenigundua. I am promise nitakuua. Sitokupenda tena katika maisha yangu. Mimi kitu kilikuja kikaja hapa kutokuwa na hofu, nikaambia sawa, tutauana tu.
unamwambia hivyo.
Akatoka. Alivyotoka mimi nikatoka faster. Nikamkimbilia mwenye nyumba. Nikamwambia bwana kuna 1 2 3 4 5 6, yani haraka haraka namhadisia yani. Akaniambia sikiliza nikwambie, ile picha na wale watu utawafanyia kazi. Chukua bastola.
Okay.
Akanipa bastola. Akaniambia, akanielekeza mpaka jinsi ya kuitumia, akapiga chini. Akaniambia itakusaidia. Va pensi, usinavaa pensi ya Timberland, iweke. Akanielekeza mpaka jinsi ya kuibana. Yaani amka nayo afu usilale kwake. Chumba kile si unajua jinsi ya kujifungia kwa ndani. Ukilala kina loki, kina manondo kama hivi. Nikamwambia eh. Akaniambia yani ni hivyo, afu mimi nitajua na kufanyaje. Sasa sikuwa na wazo na yule mama kwamba ile nilivyokuwa nimetoka hata ningekimbia sasa. Yaani ningetokea kule moja kwa moja. Tukapeana tu pale bastola. Kitendo na yule mama. Kitendo cha kuingia ndani. Naye anaingia tena.
Okay.
Alivyoingia ndani mimi nikamdharau. Nikaendelea kuangalia TV. Ndo hapo aliponivamia. Mtangazaji alinipiga. Kwa sababu yeye alikuwa ana nguvu. Kaenda hewani kama picha nilivyokuonyeshea.
Okay. Ni tolo tena.
Alinipiga. Juu ya mazoezi yangu yote alikuwa. Kwa sababu nilivyotoka kule tena mazoezi sikuwa nayo. Shazaa, nafanya starehe. Sina tena appetite ya mazoezi. Lakini kama nikopo zamani asingeniweza. Kwa sababu nikopo na nguvu. Lakini alinipiga. Alinipiga.
Nakumbuka alikuwa ananitoka juu, ananirusha, ananipiga chini, kwa mfano kama mtu unapasua nazi, unamtoa juu, unampeleka chini, unamtoa juu, unampeleka chini, afu ananikinda yote 9
Nakupiga chini. Pole sana.
10. Alichukua waya, yani hapo unauona waya wa umeme, hapo ndo alichukua ule waya wa umeme.
Pole pole sana.
Alivyochukua ule waya wa umeme ndo akawa ananipiga nao mgongoni. Kwa hiyo pale mimi ndo nilipoishiwa nguvu, nikapoteza fahamu.
Okay.
Kwa hiyo pale kilichokuwa kinaendelea sikukijua, ila nakumbuka kwa sababu alivyokuwa ananitupa juu kutoka chini nilikuwa natoka damu, damu niliziona. Kwa sababu nakumbuka nilitoka damu tundu zote za binadamu, kwamba puani, masikioni, mpaka macho yalibadilika. Yalikuwa yani kiini kikionekana inaonekana damu tupu. Kwa hiyo sehemu haja kubwa, sehemu haja ndogo, kote nilikuwa natoka damu, nikikohoa damu. Kwa hiyo nilishindwa jinsi ya kujitetea. Nilikaa kama mfano tu wa Yesu anasulubiwa. Najua mimi tena hatima yangu ndio inaishia hapo, kwa sababu na kile kipigo. Basi alipomaliza hapo, aliona mimi pale nimedondoka, nimezimia, akajua nishaua. Alitoka pale akawasha gari, lakini kabla ya kutoka nahisi alinipiga.
Mm.
Alinipiga sana, alinipiga vibaya mno. Yaani alinipiga mpaka mimi nikapoteza maisha, nani nikazimia ufahamu.
Fahamu.
Ikabidi pale mwenye nyumba pale aje, alipokuja yule mlinzi akakimbia akaenda kuwaita watu. Kwa hiyo wale watu pale walipofika,
Mlinzi kwani alikimbia?
yani alisikia zile kelele, japokuwa alifungulia redio, alafu kuna baadhi kama moshi fulani ulikuwa unatoka ndani.
Mm.
Kwa hiyo ndo akaenda kuangalia.
Okay. Ngoja kwanza tuanzie hapa, tuanzie hapa. Amekuja kabisa sehemu, amekuja amekukuta ulikuwa unaangalia ule nani, akajua kabisa umeshagundua. Tuanzie hapa na hizo kuja umekata. Umeelewa? Sasa tuanzie hapo kwamba ulikuwa unasafisha. Okay, sawa. Ehe. Kwa hiyo siku hiyo ukaamua kusafisha, kufanya usafi mwenyewe licha kwamba ulikuwa unaambiwa usifanye hivyo.
Sasa alipofika pale alinikuta mimi nikiwa yani nishasafisha tayari, lakini sasa alikuta ile hali ambayo moja kwa moja alilenga mpaka katika nani freezer kuangalia, ndio akakuta kwamba freezer halijakaa kama alivyoweka yeye.
Mm. Mm.
Akasema I am promise, nadhani umenielewa jinsi nilivyo, naona sitokupenda tena. Aliniambia ni ile live mimi hata unipenda tena.
Kwamba hatakupenda tena. Baada ya kuona kwamba mle kwenye freezer kulikuwa kuna nini na nini?
Yani kulikuwa kuna bastola mbili zimeloa damu, kulikuwa kuna mguu, lakini sikuja kugundua ule mguu ni wa kitu gani, baadaye nikaja kugundua kwamba ule mguu ni wa albino.
Mm. Nairobi.
Afu nikakuta donge la sabuni ambalo na kufuli funguo pembeni ambazo nyingine imegandamizwa pale, ndio nikapata picha kwamba nilikuwa naambiwa wanaiba magari, wanapeleka kule Kitima, wana nani?
Mm. Mm. Kitima ni wapi?
Yaani kampuni ya Kitima huko Malawi, kipindi kwa anafanya kazi huko yani miaka hiyo, kwa sababu alikuwa engineer.
Ah, okay. Okay.
Kwa hiyo mtangazaji akasema tu I promise, nadhani umenielewa.
Mm. Mm.
Akatoka. Alivyotoka na mimi muda ule nikakimbia nikaenda kwa mwenye nyumba.
Kwa mwenye nyumba ya
Nikaenda kumfahamisha ni hali halisi jinsi ilivyokuwa.
kwamba umeona kuna mguu wa mtu umekatwa.
Nimeona kuna mguu, kuna bastola mbili zimeloa damu.
Mm.
Yani nimekuta ni vitu vya ajabu ajabu. Akaniambia ndio ile picha na wale wenzio nilikuwa nakupeleka, lakini kwa haraka haraka chukua bastola hii.
Mm.
Nikamwambia nitaitumiaje? Akaniambia subiri ngoja nikuelekeze jinsi ya kutumia. Akapiga chini, hiki unafanya hivi unafanya hivi, chukua haraka haraka, ingia, ondoka, huyo nahisi atarudi.
Okay.
Kweli mimi nikachukua nikaweka mfukoni, nikakimbia, nikaenda kule nyumbani kwangu.
Okay.
Nikawasha TV, yani nimewasha kama ngamngam. Lakini kipindi hiko na mimi nikamwambia sawa tutauana. Yani niliitikia leo ishakufa ganzi.
Ulivyowasha TV alivyokuja alisemaje?
Alivyokuja tu pale akaniambia kwa sababu nilikuwa nimeinama nimegeuka hivi, aliniwahi na kipigo.
Mm. Okay. Baada ya kuambia nikupromise nitakuua.
Nitakuua. Kwa hiyo aliniwahi na kipigo. You know? Kwa hiyo alinipiga mtangazaji, alinipiga, alinipiga.
Okay. Mm.
Sijapata kuona toka nzaliwe.
Mm.
Nikiwa natafakari kile kipigo, yale mapenzi ni kweli
Alikuwa anakuigizia.
Au akaamua sasa kuchukua waya wa umeme.
Alikupiga, alikuwa anakunyanyua kutoka juu.
Anatoka juu anarusha chini, anatoka juu anarusha chini, afa ananikinda kinda na mabuti, alikuwa amevaa buti nakumbuka.
Mm.
Unaona? Nikia nikipiga kelele, kelele nje haifiki, vioo vya madirisha vioo, unaona?
Okay.
Kwa hiyo pale akachukua ule mkanda ule akaanza kunipiga, rafiki Yesu vile anasulubiwa msalabani alinipiga sana. Unaona? Mpaka mwisho wa picha mimi nilizimia. Kwa sababu nilichogundua mimi katika kile kipigo niliona damu.
Mm.
Damu zangu wakati zinatoka puani, masikioni, mdomoni, sehemu haja ndogo, haja kubwa, kote mimi kulikuwa kunatoka damu.
Okay. Sehemu zote.
Kwa sababu nilikuwa najihisi kama na kitu kimepasuka nikinatoa period, yani ile damu nikifanya hivi.
Sehemu zote za wazi.
Naambia unaniumiza damu. Yaani mimi nalalamika tu unaniua bila hatia, unaniumiza. No.
Mm.
Kwa hiyo kilichofanyika pale, mimi nikapoteza ufahamu pale.
Okay.
Sikuwa tena na ufahamu.
Okay.
Nikapoteza ufahamu. Kitendo cha kutoka nje, kumbe mwenzangu ameenda kutegesha nini? Umeme nyumba nzima.
Shoti.
Shoti, lakini shoti hiyo ndani kuna vitu vilikuwa vinagusana na hisi kwa sababu wenyewe wanaposema kwamba nyumba ilikuwa inatoka moshi.
Okay.
Basi akaita polisi, mwenye nyumba yule akaipiga simu polisi, akaita polisi, TANESCO, wakaja pale na gari zima moto, mtaa mzima watu wanajua Ashura kafa.
Mm.
Wanaulia, wanalia, wanakuwa sitofahamu.
Mm.
Na yule mama kwa sababu alikuwa ananipenda sana, naye alipoteza fahamu. Mama mwenye nyumba naye alizimia, ni alizimia yule mama mwenye nyumba, yani ilikuwa inamuuma mpaka kiasi kwamba naye akazimia.
Oh. Alipoteza fahamu.
Lakini cha ajabu tulipelekwa hospitali moja.
Na yule mama.
Na yule mama kufika mimi kwa sababu sasa ikawaje walivyokuja TANESCO na polisi, TANESCO walizima ule umeme, wakafanikiwa kuingia ndani, walivunja wakaingia ndani.
Mm. Oh.
Walivyoingia ndani, yani matone matone ya damu na damu zimemwagika nyingi lakini sionekani.
Ulipo.
Kumbe alinipiga alafu akafunua godoro akaniweka ndani ya chaga. Alafu akafunika godoro.
Oh. Kwa maana kama shoti kipiga uungue moja kwa moja.
Yaani mimi nife tu, unaona? Kwa hiyo pale kilichotokea, polisi wale wakamwaga mbwa mle karibia 6.
Wakutafuta.
Mbwa wale wakawa wanatafuta, wanatafuta, wakang'ang'ania kitanda. Hiyo nahadisiwa
Na mama mwenye nyumba.
na marafiki zangu walikuwepo, wale waloka Lumbas, walipigiwa simu walikuja.
Oh. Aliwapigia mama mwenye nyumba?
Aliwapigia mama mwenye nyumba na yule msichana naye alipiga simu mpaka wale wenzie wale walikuja wale kina kaunta pale, lakini wani mistake wanalalamika lalamika nini sasa?
Okay.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo mbwa pale wakawa wanapekua pekua, wakanikuta, wakalifunua godoro wenyewe mbwa, ndo mimi nimenyooka. Watu wa pale ndo kilio kikazidi, kwamba nimefanya nini?
Okay.
Nimepoteza maisha. Mpaka nachukuliwa pale, napelekwa katika ambulance, napelekwa hospitalini, nafika hospitalini na ikiwa zile maoksijeni yale, lakini damu bado zinamwagika kama mtu ambaye nimeharibu mimba.
Mm. Mm.
Na ikiwa pale maoksijeni yale pale hospitalini.
Oh.
Nadhani ile picha uliiona nilikuonesha mtangazaji, pale ndo, yani pale si jambo.
Ndio. Ambapo umelala kwenye nani, upo hospitalini kabisa.
Pale ndo nimelala pale kwa sababu kwa hospitali ya hela ile nilopelekwa. Pale ndo wenzangu wale wamechuchumaa wengine pale na drip drip pale nishatolewa mashine.
Mm.
Kuna picha fulani ambazo miaka mingi zimepotea, zingine wamechukua ndugu zangu kama kumbukumbu, ambao nipo katika mitambo ile ya mashine ile, kwa sababu ile picha walichukua kutokana na nini?
Okay.
Nilikuwa kama hivi nikiwa na magumu sana nimepitia, nikiangalia huwa nazimia hata nyumbani. Ndio kisa cha kupata pressure kubwa sana hapa ninayo.
Oh.
Tena nina pressure hata kama kitu kimetokea mimi naambiwa kama mtoto mdogo, unajua pale mtu fulani kafa.
Oh.
Yaani mtu asinishtukize.
Mm.
Na pressure kubwa sana mpaka nalazwa.
Mm. Mm.
Ya kupanda. Unaona?
Okay.
Yote imesababishwa na misukosuko hiyo.
Okay.
Sasa mpaka wanakuja wananipima, nimekaa pale karibia wiki mbili wiki tatu, natolewa mashine kidogo napata ufahamu, kidogo ufahamu unarudi, natolewa ufahamu kidogo ufahamu unarudi.
Mm.
Mpaka mama naye anatolewa hospitalini anapelekwa nyumbani kwake, anaendelea vizuri. Watanzania wakiwa nchi za nje wanakuwa na upendo kama wanaishi nao vizuri.
Okay.
Ndio walionisimamia mimi Mambo yangu yote, shida nilizopitia zile za hospitalini ndio walionisimamia mwanzo mpaka mwisho.
Okay. Okay.
Nikaja nikatoka hospitali, lakini kule kule hospitalini ikaja kugundulika upande wa figo langu la kushoto ilikuwa imeteteleka, kwamba figo yote ina tabaka la kidonda.
Mm. Upande wa figo. Mm. Okay.
Unaona? Sasa sema hospitali zingine zinajitahidi, kwa hiyo walijua wanavyojua wao, kuna vifaa ambavyo walikuwa wameniwekea vikaenda vikatoa damu, kulikuwa kuna damu.
Mm. Okay.
Naona wakaniambia kutolewa figo sio rahisi, hata kama itakuwa inafanya kazi, lakini sio kama hii nyingine, lakini upo vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Naona, ila baadhi ya kazi ngumu itabidi tu usizifanye, hata katika mapenzi ujiangalie sana, hata katika kuzaa kama utazaa ujiangalie sana.
Usifanye. Mm.
Naona. Na hata mimi mwenyewe binadamu nikikaa, mvua ikinyesha mimi kwangu shida.
Oh.
Kuna puita sehemu hii kama usaa.
Oh, kunatoa usaha.
Hakutoi usaa, ila kuna puita.
Lakini okay.
Mfano kama usaa, yani kama vile kama kidonda kama pui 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 pui.
Oh.
Sema kwa sababu sina pesa ya kusema niende nikajicheki mara kwa mara kama wenzangu matajiri kuna kitu gani, mimi na twende tu kazi.
Mm. Mm. Mm.
No.
Okay.
Kwa hiyo nikapelekwa hospitalini, nilipofika hospitalini pale nikatoka, kutoka pale ndo wakanichukua marafiki zangu.
Ndio. Okay.
Wakanichukua sasa wale wa Tanzania. Baada ya kunichukua nikawa nipo nao.
Mm. Ukaona
Nikaambia lakini jamani, hapo ukumbuke kwamba alichana chana passport, visa, kila kitu alichana siku ya tukio, yani wamekuta tu magamba tu na karatasi pale.
zote mchana.
Zote amechana kwamba mimi siwezi kusafiri sehemu yote, yani amechana. Na wao walichokifanya wakakusanya, wakaenda mpaka huko si migration si wapi, lakini sikusikilizwa.
Mm.
Na wao wakasema sasa sisi tutatumia sisi njia tunaijua sisi, lakini Tanzania utafika.
Mm. Utafika.
Utafika tu liwalo na liwe, lakini wewe Tanzania utafika.
Utafika.
Lakini wakaniambia Dashura, licha kufika wewe Tanzania hatujui mtoto kwa sababu kuna kipindi mimi niko hospitalini nilikuwa nikiuliza mtoto,
Mm.
napewa mtoto ambaye anajua kuongea sauti ndogo kama mtoto wangu, anaongea Kiingereza na Kimalawi, najua huyu ni Saleh.
Mm.
Kule walikuwa wanamuita Saleh kwa sababu kuita Saleh kule hawawezi.
Okay. Okay, Salehe.
Na ndio maana mwenyewe alivyokuwa akajiita Kene, yani jina la baba yake Kene Kene, ndio sasa hivi wanavyomuita.
Mm.
Naona la kuzaliwa ni Saleh.
Yeye jina lake alikuwa anaitwa nani? Yeye
Huyo mwanangu Saleh, baba yake Kene. Kwa hiyo sasa hivi anajiita Kene Kene.
kwa sasa.
Hata cheti cha kuzaliwa kajiandika Kene.
Ah.
Kwa sababu hamjui.
Oh. Baba mjui.
Hamjui.
Ehe.
Hamjui. No. Kwa hiyo sasa hapa kuna kitu kimoja hapa tunataka nini kusafiri, yani kwenda kumtafuta mtoto sasa hivi wewe si ujambo, kwa sababu walivyonitoa hospitali wakanipeleka Blantyre.
Mm. Mm.
Ndio nikaenda kuishi kule. Wakanificha machimboni kwa wenzao wengine, wauni wengine. Nikawa nahudumia ni kama malaika.
Wauni wenzao unamaanisha nini ukisema wauni wenzio?
Yaani namaanisha kwamba kuna wale wasichana ambao wanaenda kutafuta maisha, wasela tu, wauni tu, lakini wana maisha yao, wana magari, nini, hawajaolewa.
Okay. Oh. Ah.
Yaani wale wauni tu.
Ah. Walikuwa wanafanya biashara gani?
Miili yao.
Ah, wanauza miili yao.
Miili yao. Lakini tofauti uuzaji wa na wajua mimi watu wengine nikiwaangalia ni kule wako vizuri.
Okay.
Mpaka mtu mgundue anauza mwili wake ufanye shida.
Tofauti.
Mimi mwenyewe nilikuwa siamini mpaka siku nilivyozidi kukaa nao nilikopo nawaelewa sasa.
Mm. Kwamba kazi yao ni ipi?
Kumbe kazi zao, kumbe wao wanajiuza wale malaya kama wao hiyo au malaya kama wa wapi.
Mm.
Sasa kuna huyu mmoja alikuwa anamuita Mayasa ndo alikuwa ananiambia ukweli.
Okay.
Bwana mimi kazi yangu hii, nalisha familia yangu, nimejenga majumba Dar es Salaam, hii ndo kazi yangu. Kwa hiyo hii usinijaji, usiniulize, ila sema tu nakuhudumia au tunakuhudumia, basi wewe ni mwenzetu.
Okay. Mm.
No?
Walikupenda kwa sababu ni Mtanzania mwenzao.
Ni Mtanzania, alafu jinsi nilivyokuwa wakija saloni kwangu pale wanabizia, lakini Kene hayupo, ndio wanakuja papa watengeneza nywele yao wanaondoka.
Mm.
Alafu saa nyingine hapa tu ofa, nilikuwa naishi nao ni kama ndugu. Yaani ni vizuri tu.
Oh. Kwa hiyo mapenzi yao ambayo walikuwa wanakuja saloni kwako wewe ambapo ulikuwa unafanya kazi ndio kile kitu ambacho kiliweza kukusaidia wewe ukaweza.
Sana sana. Hata siku nyingine walikuwa kama wakiwa wanataka pesa ni za haraka haraka, kama wana matatizo yao wenyewe.
Mm. Mm.
Mimi niko naambia nendeni pale kwa ule mama, na ule mama nikimwambia mimi anatoa kiasi hata kiwa milioni 5 anawapa.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana wakawa wamenipenda sana. Yaani ndugu, unajua ndugu wakuzaliwa mfuko mmoja ndio sawa sawa na wale ni jinsi walivyonipenda.
Mm. Mm. Kwa hiyo wale walikuwa wanamfahamu kabisa Ken ni mtu wa namna gani?
Jambazi.
Walikuwa wanamfahamu.
Na wakaniambia kuna siku waliniambia mapenzi bwana ni kitendawili.
Mm.
Si hata tukikwambia sasa hivi Ashura unavyoenjoy huwezi kutuelewa. Ila kama sipo hata siku ambayo atakayokufanyia umafia ndio Ken utatuelewa sisi.
Mm. Wanakwambia.
Na kweli walinisubiri mimi mpaka nimepona. Yaani si jambo. Alafu walikuwa walifanya mpaka wanachukua
Oh. Ehe.
basi ndo sasa ndo walivyo, yani jinsi tulivyokuwa tunapendana, tunajuana, unaona.
Mm. Mm.
Basi mwisho wa picha wakaniambia Ashura, sikiza nikwambie, hapa kuna safari moja tu iliyobaki, tumtafute mtoto.
Mm.
Yaani hapa tumtafute mtoto.
Mm. Mtoto.
Tujue kafa, tujue mzima, lakini hapa unaondoka na mtoto.
Okay.
Nikamwambia sawa. Wakatia gari zao mafuta.
Wenyewe.
Mbili.
Walikuwa wapo vizuri kabisa.
Sana.
Walikuwa wangapi ambao walikusaidia hivyo?
Yaani mimi walikuwa wale ambao walikuwa wamenisaidia kabisa, tuseme watatu pamoja na mwenye nyumba yangu.
Oh.
Yaani na maana wawili wa Tanzania, mmoja Malawi.
Mmoja Malawi.
Yaani hao ndio walionisaidia mimi, walionipigania mimi.
Na hao wawili wa Tanzania ni wamepewa taarifa na mwenye nyumba na walikutambulia, mwenye nyumba ndio aliwatambulisha kwako.
Na mwenye nyumba. Mwenye nyumba ndio aliyotambulisha. Yaani yule mwenye nyumba alikuwa anasikia bwana kuna sehemu wanaoishi Tanzania Lumbazi, na yeye si Malawi anaelewa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ndo akawa akaniambia twende nikupeleke. Ndio siku tukaenda tukapaki gari, ndo akaniambia Tanzania wanaishi pale.
Mm.
Kwa hiyo kwenda story story tukajuana, wengine watoto wa Mbagala, wengine watoto wa Charambe, wengine watoto wa Temeke. Yaani ni hivyo.
Okay. Okay, sawa, twende.
Hapo ndo Utanzania wetu hapo ndo ulipoanzia.
Tuanzie.
Kwa hiyo ndo akaniambia bwana sikiza nikwambie Ashura. Hapa tunaenda kumtafuta mtoto.
Okay.
Jaza gari zao mafuta, jifungie mkanda, tuondoke.
Mm.
Nakumbuka tumeenda Lusaka, Zambia.
Okay.
Shule zote mtoto sikuwahi kurudi naye.
Mmeendaje Lusaka Zambia wakati mwanzo walikuwa wanasoma Lusaka Zambia?
Tunatafuta mtoto hapo, Malawi tushakosa.
Shule zote.
Malawi hamna kitu.
Na mkiangalia labda kwenye mtandao kwamba ni mtoto yupi?
Mtoto wa kiume si ndo Kene, huo Salehe.
Okay. Mm. Ndio.
Lakini yani shule, yani hapo mimi naumwa, wao pia wengine wana surprise kumtafuta. Walikuwa wananiona naye kuna kipindi walikuwa kwa mfano jamani leo naenda shule, naenda nao kama yule mwanamume hajaenda.
Oh. Mm.
Sasa alikuwa ananiambia nenda mwenyewe bwana, mpelekee mtoto mahitaji yake. Kwa hiyo natoka hapa pap na gari na mpaka Lumbazi nachukua mtu naondoka naye.
Mm.
Kwa hiyo yule mtoto pia wale walikuwa wanawajua.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi nikasema jamani mimi niko nilipopata ujambo sasa nitafutieni mtoto.
Mm. Okay.
Kwa hiyo wananidanganya yupo tu shuleni, yupo shuleni, lakini mwisho wa picha ndo akaja kuniambia ukweli.
Mm.
Bwana tulikuwa tunakwambia Malawi hii yote mtoto hayupo.
Hayupo.
Kwa hiyo hapa vaa traki, ingia ndani ya gari, tunakutafuta mtoto.
Mm.
Wakajikoka na bastola yao.
Okay.
Wakaniambia tunaondoka. Tukaondoka sisi. Tukifika sehemu ambayo kuonyeshwa passport, mimi nafichwa. Nalala katika gari, sionekane.
Unafichwa. Wenyewe wana passport.
Wanaonesha wako vizuri, yani wana mikoba.
Mm.
Tukaenda Zambia tukatafuta mtoto. Hakuna mtoto.
Zambia yote.
Hakuna mtoto.
Au wadada walikuwa wanafahamiana na watu wote wa Zambia?
Yaani kuna shule baadhi zile ambazo unasema shule zile ambazo za pesa.
Okay.
Kwa sababu kwa wanasema Keni jeuri wa pesa, mtoto wake hawezi kumpeleka shule ya ovyo ovyo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mtoto kule hamna. Na kule Zambia nikajua kumbe kama hawa ni mtandao mkubwa. Pia kule tukawakuta wauni wengine ambao pia ni marafiki zao.
Rafiki wa Kenya.
Marafiki wa wale marafiki zangu mimi wale.
Wadada.
Malaya na wao. Tukawakuta kule Zambia. Tukaungana nao. Na kwa hiyo tukamtafuta mtoto tukamkosa.
Okay.
Tukaenda South Africa.
Na mnatafuta.
Tukatafuta mtoto nako tukamkosa. Ambao wenyewe shule zao zilikuwa kama 10 sijui mangapi, tukamkosa kwa sababu basi hapa mtoto hayupo. Kumbuka sasa tunalala mpaka njiani.
Okay. Na wadada wamejitolea kukusaidia.
Kujaza mafuta, biskuti, juisi kilevi pale akikuwepo.
Mm. Mm.
Na mwendo tunatafuta, yani kama movie tunatafuta mtoto. Na ndio ile picha ilikuwa inaonesha vile vile.
Okay.
Kwa hiyo mpaka wakasema hebu kwanza tukarudi tena Blantyre.
Mm.
Hebu kwanza tuende Mozambiki.
Msumbiji.
Tuende kwanza Mozambiki tukatafute mtoto. Tukitoka hapo tukimkosa ndo kashaua.
Okay.
Hapo mimi ndo pressure ndio inakuja taratibu taratibu. Kwa hiyo kweli tulivyoenda Mozambiki, tulienda shule ya kwanza, shule ya pili, shule ya tatu tukamkuta mtoto.
Mm. Msumbiji.
Tukamkuta mtoto Mozambiki. Tulivyomkuta mtoto, Mayasa akaenda mimi kwa sababu tulivyofika eneo lile la tukio
Mm.
tuliambiwa mtoto yupo. Nakumbuka tunatembea ndani ya gari, mimi niliwauliza mbona kuna nguo nyeusi?
Aha.
Wakaniambia usijali. Kwa hiyo nikavishwa nguo nyeusi kwamba tulipofika pale shuleni tukaambiwa kwamba mtoto baba yake amekufa, mimi tena sina tena uwezo wa kufanya nini, kumsomesha mtoto.
Mm. Msomesha.
Tukapigwa wimbo wa taifa, nikamchukua mtoto, safari ikaanzia hapo. Nilivyorudi kule wakanipanganyisha tayari, tukaenda kutafuta usafiri.
Mm.
Tukapata magari ya Ushumu, yale matraki yanayojaza mafuta matenki mawili. Wakaenda kuongea na kampuni ya Ushum.
Mm.
Mzee mmoja alikuwa anamuita Yahaya. Nilikuwa nafuatilia sana kila amefariki. Ndio ikabidi watoe kile kitanda cha juu, kwa sababu kule nyuma kuna kitanda katika ile matraki.
Okay. Mm. Mm.
Ndio nikafichwa mimi pale kati na mtoto. Huko asha pazia, pazia, pazia.
Kwa sababu hauna passport.
Sina passport. Wakaniaga pale, wakanipanipa vitu tayari, zawadi nini.
Mm.
Nikapanda gari. Nakumbuka alinipa kama milioni 2.
Oh.
Akaniambia haya, hapo mwendo mdundo mbele huko. Kama tulivyokuambia utajua jinsi ya kumvusha, namwambia dereva. Sasa kanipiga, kaniumiza, kashanipa ubovu, lakini alichukua tena picha yangu mimi na mtoto mwanamke mwizi, kaibandika bandika kule mageti kule kutokea kule Malawi katika mistimu, wale wanajeshi wanaonesha, wanasema si hatumjui, gari inapita, si hatumjui, gari inapita.
Mm. Oh.
Unaona?
Wanaonyesha kwamba huyu unanifanya huyu mwanamke.
Mwanamke mwizi, jambazi, kaiba mtoto.
Baada ya kusikia kwamba tayari ashasikia.
Kashasikia habari kapelekewa kwa aliko kuwepo. Unaona sio yuko nchi gani, mimi nawe hatujui.
Oh. Okay.
Kwa hiyo mimi nikatoroka na mtoto. Tumeenda, tulipofika sasa pale mpakani, shughuli ndio ilikuwa pale mtangazaji.
Mm. Okay.
Inauma.
Pole sana.
Nilipofika pale mwanangu alitangulia na gari.
Okay.
Mwanangu alitangulia na gari.
Ukafanyaje?
Mimi nikaambiwa Ashura, hapa dakika 90 za mwisho, hapa ni fainali.
Mm.
Wanajeshi wako karibia wanapita mpakani. Tumeshaongea na zile boti ndogo ya Maha za kukuvusha.
Mm.
Angalia mamba, lakini sio tatizo. Wakanunulia kitenge, nikavaa blausi, wakanipa na jembe, ina maana kama mkulima naenda kulima upande wa pili.
Okay.
Wakanipa na 50 kwacha ya kuwapa wale wenye boti.
Mm. Mm.
Pale ndo walinivusha. Lakini wao mwanangu alitangulia na gari mpaka kule mpakani.
Mm.
Kufika kule wale wakawahi sana kutangaza kuambia mapolisi wanajeshi wa kule mpakani kwa Tanzania. Ndio wakaja wakarusha kamba. Wale wanajeshi wakashuka mpaka pale chini na kamba. Sehemu tuliovukia sisi ilikuwa na vingazi vidogo vidogo sana.
Okay.
Kwa hiyo kama ni mlima fulani hivi umepanda juu.
Mm.
Kwa hiyo walipofika pale, kitendo mimi cha kuwa na wale wanajeshi tu, ile boti ikasogea, mamba nao wamesogea. Ina maana pale mimi ningeteteleka, ningedondoka chini, chakula cha mamba.
Oh. Kwa wewe ulikuwa na wanajeshi, wanajeshi walikuwa wanajeshi.
Walinishika huku na huku, nikawa naondoka na kamba.
Mm.
Naona?
Mm.
Wakaniambia usiangalie nyuma, usiangalie bahari, usiangalie chochote.
Mm.
Maana yake ile ziwa kama bahari.
Mm. Ziwa Nyasa hiyo.
Kwa hiyo tulipofika kule, nilipofika kule juu mimi nilipoteza fahamu.
Okay. Okay.
Hasa kule juu walitangaziwa kwamba kuna Mtanzania anavushwa afu mtoto wake huyu hapa. Kwa hiyo yale magari yalikuwa yanaenda kugonga pale boda, mabasi nini, yote akaja sehemu ya tukio.
Mm. Mm.
Wamekaa wananisubiria mimi.
Mm.
Kwa nilipofika pale mimi nilichangiwa kama mfano wa maiti.
Oh. I see.
Nilichangiwa mimi pale kama mfano wa maiti, lakini nikiwa nimepoteza fahamu. Baadaye jamani, sogeeni nyuma, pepewe.
Mm.
Pepewe. Mpaka wale migration wakatoka pale na sare zao wakanichukua wakanipeleka sehemu fulani hivi.
Mm.
Huku michango inaendelea.
Kwamba unaumwa.
Nilichangiwa tu kwamba yule dereva alitoa kila kitu siri.
Okay.
Alisema bwana huyu kafanywa hivi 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 hivi.
Oh, dereva alitolewa kila kitu.
Na hapa anaondoka ni mbovu.
Kwa Watanzania mwenye 50,000, mwenye 30,000 pale mpaka niliondoka kama na milioni 5.
Mpakani hapo. Okay.
Milioni 5, michele, unga, sukari, nini, watu walikuwa pale wanatoa, wananipa. Wakasema, wewe unasikitika namna hiyo nilivyozinduka. Mwenzio tumemvusha juzi tu Mtanzania mimba miezi 9 kaenda kuzalia Morogoro.
Mm.
Sasa wewe una mtoto wako umempata, shukuru Mungu, unaenda kaanze maisha yako tena.
Okay.
Shukuru Mungu. Kweli mimi nikaondoka na gari.
Wanajeshi wa Tanzania walikuchangia baada ya kusikia yale ambayo yamekutokea.
Yaani hao wanajeshi wenyewe wa Tanzania tosha.
Mm.
Ule msaada kuja kunichukua mimi pale, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm.
Jeshi letu liko vizuri.
Okay. Okay.
Alafu ile Watanzania wenzangu tu, sijui nimpe nani hongera.
Mm.
Walikuwa ni wengi na hata wengine walikuwa sio Watanzania, lakini walinichangia pesa, walinipa.
Okay.
Sasa nilipotoka pale mpaka nikafika uwanja wa Taifa ambaye magari yanaishia kule.
Mm.
Yule baba akaniambia tutaonana kesho, mimi nitakuja kwa sababu tumefika muda mbaya usiku.
Mm. Okay.
Nakumbuka tulilala siku 3 njiani, gari lilikuwa na matatizo.
Mm.
Lakini kila kitu alikuwa ananunulia, japokuwa nilikuwa sina hamu ya kula.
Mm.
Nilikuwa nataka nifike nyumbani tu. Kitendo cha kufika nyumbani,
Mm.
panda taxi pale kani mizigo yangu nini. Nilipofika nyumbani, kumbuka nina miaka 3 sijaonana na familia.
Yep. Okay.
Lakini nilipofika pale, waliokuwa wanalia wanalia, waliokuwa sikutaka mama yangu kumuoneshea nimerudi na kitu gani katika memori yangu ya kichwa.
Mm.
Nilienjoy, nilifurahi, lakini mwisho wa picha niliwakalisha chini siku ya 3.
Kawambia.
Nikamwambia mama, mimi ujaji wangu wa hapa, kwanza mama mkubwa yuko wapi? Amekufa. Mama mdogo yuko wapi?
Mm.
Amekufa. Ndugu zangu kwa haraka haraka kama 4.
Wamefariki.
Babu, bibi, baba, mzazi, wote wote wamekufa.
Pole sana.
No. Nikamwambia sawa, lakini na mimi pia nakupeni kitu nilichojia hapa. Nikatoa vyeti.
Mm.
Mamangu mimi alikuwa nesi, alikuwa upande wa pale jeshi, lakini sio mwanajeshi ila nesi.
Okay.
Mama alipoteza fahamu wiki nzima, alikuwa yuko Muhimbili. Ndio kisa mpaka mama yangu mzazi pressure ikaenda ikamtoboa macho. Mpaka sasa hivi ni mlemavu wa macho, ni kipofu.
Okay.
Lakini ilichangia sana kwa sababu ya kwangu mimi.
Okay.
Basi mtoto alinipa shida.
Mm.
Tulikuwa tukilala ndani, nyumba haina simbodi.
Mm.
Mtoto usiku ananiamsha, "Amai, what is a simbodi?
Mm. Okay.
Kulibe simbodi bwana. Kulibe," yani anasema ni hakuna kitu hiki, kitu hiki.
Okay.
Jana nauliza, nilikuwa najitahidi mpaka kumpeleka bichi.
Mm.
Nilikuwa mimi nimelala gesti karibia miezi 3.
Ili kumridhisha mtoto.
Gesti zile kubwa kubwa, nimridhishe mtoto.
Okay.
Lakini mwisho wake nikasema ni bora tu nimwambie maisha halisi. Mwanangu mimi alikuwa anasokota dread.
Mm. Mm.
Nilipofika nilimnyoa, sina huduma nazo, sina kibali nacho.
Okay.
Nilimnyoa. Kwa hiyo yale maisha mwanangu mwisho wake akawa tu mtoto tu wa kawaida tu.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nikikaa saa ingine nikikumbuka nikawa nazimia zimia pale mwanzoni mwanzoni.
Okay.
Inanijia saa ingine memory kwamba nilikuwa namiliki gari, nilikuwa namiliki mambo mazuri mazuri.
Mm.
Leo hii mtangazaji umenikuta nalima, nimekuonesha sehemu yangu pale mimi ndio ninapolima.
Ni kweli.
Kwa hiyo mtu mwingine unaweza ukaathirika mpaka kisaikolojia. Ndio maana sasa hivi nimejikita sana na ibada na maombi.
Nimekuta upo na Biblia pale. Unashika Biblia mara ngapi kwa siku?
Mimi ni Muislamu, swala 5, vitabu vyote ninavigusa, lakini pia Biblia ina mafunzo fulani kwangu.
Okay. Ndio. Okay.
Nikikwambia hivyo nadhani unaweza ukanielewa. Mungu ni huyu.
Ni mmoja.
Japokuwa natia uzu na swali, haijalishi.
Ndio.
Mule katika Biblia, mimi Qur'an kwa sababu sijasoma.
Mm.
Na swali, vipengele vya swala ninavijua.
Ndio.
Lakini Biblia kuna mafundisho fulani ambayo huwa na lile agano la zamani lile.
Unafuatilia. Okay.
Agano la kale ulionikuta nalo lile.
Agano la Kale. Ndio.
Lile ndo mara nyingi ukikaa ndo huwa nalipitia pitia.
Mm. Mm.
Kuna mambo fulani kama hivi nikikaa amenikita hivi moyoni nakaa nafuatilia.
Mm.
Ndio maana ulinikuta pale niko nayo ile. Nilipoamka tu nipo nayo ile.
Okay.
Unaona?
Okay.
Kwa hiyo kuna mambo fulani huwa nayapitia nayaangalia.
Okay. Hongera sana.
Asante.
Okay, sawa. Sasa tukifupisha fupisha kwa sababu naona stori yako ni ndefu sana. Kwa sasa hivi mtoto wako yuko wapi? Mtoto wako yuko wapi?
Mimi mtoto wangu bwana, ndio tunayosema ng'ombe wa maskini azai.
Okay.
Naye kizaa mmoja. Na mimi mwanangu alikuwa anacheza mpira za mguu.
Okay.
Alikuwa yuko vizuri tu.
Okay.
Lakini kwa bahati mbaya ndoto yake ilikatika babangu.
Oh.
Ilikatika, alimpeleka Shua Boy kwa sababu tunaishi naye huko Mbagala jirani. Ni mzazi fulani ambaye ni rafiki yake.
Okay.
Ilikatika, jicho lake lilikuwa limeathirika. Ghafla tulitokeza mtoto. Hata ukiongea naye jicho lake lina mtoto.
Jicho la mtoto.
Mtoto atachezaje mpira linaona jicho moja.
Okay. Pole sana.
Kwa hiyo sikuwa na uwezo kusema nimpeleke presheni. Kwa alikuwa tu mtaani yupo mtu kamuita bwana nigongee tofali, anaenda anagonga, singe naumia.
Okay.
Mtoto wangu kufanya kazi sio zile ambazo hata baadaye naye angekuwa na maisha yake.
Okay.
Unaona? Sasa hapa katikati hapa sako hapa ikaja ile kamata kamata ile, yeye alichukuliwa ndani. Kaambiwa mwizi, alipigwa sana, mimi mwenyewe makovu ninayo na polisi. Kapelekwa maturubai pale, baadaye katika kuangalia angalia sio mwizi. Ndio baadaye tena akachukuliwa. Akachukuliwa na ndugu zake. Upande wa babake huyo huyo.
Okay. Na babake yuko wapi? Toka mwachane tu au toka akufanyie hivyo, aliwahi kukutafuta labda au aliwahi kumtafuta mtoto?
Ndani ya miaka 6 nilikutana na rafiki yake Kariakoo. Akaniita Shura, nikageuka. Rafiki yake akawa analia. Nikamwambia unalia nini? Akaniambia una habari kama Keni kafa? Afu nikiwa na mtoto wangu naenda kununulia nguo za sikukuu.
Okay.
Nikamwambia mbona karibia miaka 5 iliyopita Keni alimpata mwanamke wa Kimalawi alimwekea sumu baada ya kuwa Keni ana mali, ana magari, akamwekea sumu. Maiti tuliizika polini, alikuwa anatoka katika maeneo kafa polini mpaka kaoza. Baada ya kitu tulienda kuipima ile maiti iliwekewa sumu na zile mali zote. Hatujui mpaka sasa hivi yule mwanamke yuko wapi, lakini kuna baadhi ya mali zipo.
Okay.
Nikamwambia sawa, nitafanyaje? Mtoto alilia, amjui baba lakini alilia. Ni kama mwanangu tuondoke. Kwa hiyo mpaka sasa hivi babake niliachana naye karibia miaka 10 iliyopita, lakini nimesikia kafa tena njiani. Mimi ndo nikapeleka ripoti kwa dada zake wa baba wa mama mmoja ambao naye pia alikuwa hana mapenzi nao, kwa sababu yeye tena alivyoenda kule utafikiri tena sio Mtanzania, akawa vile ndo Malawi, akawa tena ana issue yoyote ya ndugu zake.
Okay. Na Watanzania na ndugu zake.
Ila mimi huyo huyo shemeji yangu alienda kuwaambia ndugu zake, mna habari kwamba Keni kafa, ni upande wa baba yake. Sasa wale walikuja kumtafuta mtoto, wakaja mpaka huku kwetu Mbagala Saku, wakamtafuta mtoto, na mimi niliwaelekeza, niliwapa memory yani ramani, kama walienda sijui wakanitafuta tena. Lakini mtoto mwenyewe ndugu zake anawajua, ila kabobea sana upande wa baba yake kwa mama yake. Ina maana mpaka hapo tunavyoongea mimi na wewe yupo kwa shangazi zake.
Mwanao.
Ambao sasa hivi anajifundisha fundisha ufundi.
Okay. Okay, sawa.
Ufundi.
Kwa sasa hivi mama yetu, maisha yako yapoje?
Ni maisha yangu ya kubahatisha tu.
Okay.
Asubuhi naweza nikanywa uji kwa sababu mume unajua nimeolewa tena.
Okay.
Nimezaa watoto watatu wote wa kike. Lakini mume alionioa japokuwa na leseni yake hana kazi.
Okay.
Pale nimekuja alikuwepo. Saizi yuko Mwembe Yanga na kugonga debe tu. Akipata pesa ndio hivyo. Mimi hapa ndo kama hivyo shambani pale nadhani mmepaona nikipata mboga mboga, sina biashara, sina msaada wa aina yoyote.
Okay. Okay.
Mtu akikusaidia 2000, 5000 siku zinaenda. Sina biashara ambapo binadamu mwenye macho, mwenye viungo vyake vyote unasema asante Mungu.
Okay.
Ina maana hata kama ningepata biashara yoyote mimi nafanya.
Okay.
Lakini sina biashara.
Kwa maana unahitaji hata at least uwe na biashara.
Niwe na biashara.
Ni biashara gani ambayo unapenda labda kuifanya fanya? Unajua hii hapa naweza kukuwekezea mtaji ina ikakusogezea maisha kidogo licha kwamba mtaji una.
Mimi usinione hivi nimekuwa mtu mzima hapa nilipo na age ya miaka 50.
Lakini ufundi wa kusukasuka ninao, idea ya saluni ninayo.
Oh.
Hata ule binti yangu uliomuona ule ambaye nimezaa na mwanamume wa sasa hivi, nilikwambia mjasiriamali, lakini hana vigezo vya kusema vya kujiendeleza, hana.
Oh. Mm. Mm. Okay. Mm.
Kwa pia mwanangu ule msusi, kwa hata kama tungepata saluni, vifaa vya saluni tungejiendeleza sisi wenyewe.
Mm. Okay. Labda hata kama kuna mtu ana saluni yake unaweza kuenda kufanya kazi.
Mimi kwa umri niliokuwa nao sio kwenda kufanya kazi kwa mtu, kwa sababu najua madhaifu ya wasichana.
Okay.
Kwa sababu binti yangu mwenyewe pia nimemfundisha kusuka, hamna nywele inayomshinda.
Okay, sawa. Oh.
Sio nimemfundisha kwa kusema, nimemfundisha kwa kuongea. Yebo yebo inasukwa hivi hivi, fanya hivi, fanya hivi, idea ile ninayo katika memory ya kichwa.
Mm. Okay. Okay, sawa. Mpenzi mtazamaji, tumeanzia mwanzo. Stori yake ni ndefu sana, mkasa wake ni mrefu sana, lakini pia dada yetu, mama yetu, mama watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Watoto wanne. Anaomba chochote ambacho utakuwa umejaliwa, una 200, 300, 400 au una buku au unajua kabisa unaweza kumpatia hata vifaa vya saluni, kwa sababu yeye ana idea ya saluni, kwa sababu kama ambavyo umeweza kusikiliza kwamba yeye kula kwake ni kwa kubahatisha, au sio bwana, kutokana na stress au kutokana na mambo ambayo yamemkuta kwamba hana chochote, unaweza ukamsaidia kwa lolote lile ambalo wewe unajua utakuwa nalo. Tumemkuta sehemu nyumbani, lakini pia ni sehemu ambayo amejihifadhi na kwa sasa hivi anajishughulisha na biashara ya kilimo, si ndio?
Nalima kwa mtu nimeomba.
Okay.
Nalima kwa mtu nimeomba nipate mboga mboga za watoto.
Oh.
Sio sehemu yangu ile.
Okay.
Nalima tu na watoto.
Okay.
Yaani ni hivyo.
Okay, sawa. Nadhani umeweza kumsikia kwamba yupo kwa ajili tu ya kujipatia riziki kidogo kidogo, lakini bado haikidhi vigezo. Cha msingi kama una chochote unataka kumchangia dada yetu, utaweka namba yake hapa. Utaweza kumsaidia chochote kitu. Yupo Mbagala, lakini Mbagala ndani ndani, au sio? Anaitwa Ashura, ni mama wa watoto wanne, lakini pia historia yake ni ya kusisimua mno. Unaweza kuolewa na mwanaume ambaye hufahamu kazi yake ni nini, lakini pia ufahamu ni nini ambacho anakifanya. Mapenzi siku zote kama ambavyo wanakwambia kwamba mapenzi hayana formula maalum. Unaweza kujua kabisa huyu vitu hivi na hivi, ukiangalia vigezo sana huwezi kupenda. Uongo?
Kweli hata mimi nawashauri wasichana wa sasa hivi, yaliyonikuta mimi yasiwakute na wao.
Okay, wao makini.
Wawe makini.
Okay, sawa. Nadhani tutakuja tena kutuja tupige story, kwa sababu naona bado hapa tujaweza kufika sehemu ambayo tulikuwa tunahitaji. Nikutakie maisha mema, lakini pia Mwenyezi Mungu akubariki, aendelee kukulinda na afya yako, lakini pia Watanzania nadhani wataweza kukupatia chochote.
Amina. Mi kwa haraka haraka nilikuwa naomba Watanzania wenzangu wanisaidie.
Mm.
Rais wangu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan, mimi ni mama.
Mm.
Ni mama. Sikupenda haya yanikute.
Okay.
Nilijua nimepata mtu sahihi, kumbe sijapata mtu sahihi.
Mm.
Na memory yangu yote ya maisha imekuja imeharibika. Endapo kwamba ningekuwa sina mimba sasa ni mwanajeshi.
Mm.
Lakini niliona nisiue mtoto kwa sababu ni amali ya duniani tu inapita.
Okay, sawa. Tutajie namba yako ambayo unapatikana, yeyote ambaye anaweza kukupigia.
Anipe JC anayo.
Okay. Au ndio ile ambayo tulikuwa nayo.
Mwisho 15.
Ah.
Mwisho 15.
Haya. Mwisho 15. Hii hapa 0685.
Macho.
Ah. Okay, sawa. Nakutajia namba yake ya mama yetu hapa ambaye ni 0685015515. 068501.